Hi guys, I hope you had a lovely day. I hope wenye wote walienda demos wako home safely. Kwa episode ya kesho tutapata Rachel ni kupaka na pack. And then anaamua kutext Amani kumwambia, "Hi son, please come back home soon. I need to see you." But Amani ni kama hakuona hiyo text. Tunatoka hapo tunaona kina Neema ni kutoka wanatoka kotini, and then nani Mark sahi si tuliacha akipigia Neema simu, so ndio huyo anampigia anamuuliza if everything is fine and if Ian ako sawa. Mark anasema yeye Ian ako sawa, and then anauliza Neema kumeendaje kotini. Neema anamwambia usijali, nitakuja kukuelezea. Tunapata pia yeye Richard ako on a call, apparently amepata client. Richard anamwambia nipatie 10 minutes, mwambia ningoje 10 minutes nianze kudrop kina Neema nyumbani alafu nikuje. Babji anaambia Richard sio lazima wadrop, watajisort vile wataenda home, already amewasaidia vitu mob. Richard anaenda, so Babji anabaki akiuliza Neema hapo, Neema sasa kunaendaje? I mean, Neema anasema mimi hata sijui nitaanzia wapi Ian, but what I know ni I can't do without my baby. And then Isabel anamuuliza si basi uongee na babake muweze kukaa kwa nyumba moja. Neema anasema over my dead body. Tunapata Karen, apparently yeye ndiye client wa Richard. Lakini naona kaa Karen cause ako na issue na Eddie ya nini, ako na beef na Eddie, maybe ndiye atakuja kusaidia. Richard anamuona anamwambia, Karen? I thought you're Naomi's nani? Karen anamwambia yes, it's me. Naomi told me you are one trustworthy person, so that's why I need your help. Richard anamwambia listen, I'll connect you to so many lawyers that are so trustworthy, but for now I can't deal with my friend's enemy. Neema is not only my friend, but my sister and my client at the same time, so I take no for an answer. Tunatoka hapo, tunaona Eddie wako na Sharon kwa ofisi, ni kupewa anapewa ile pesa. And then Sharon tunamsikia akisema, no nisikize na unisikie vizuri. Hebu niangalie kama ni confirm kama hii ni pesa ama ni tissue. Hakuna kitu naweza fanya. Na wacha nikwambie Eddie, sitawahi taka kuona hii sura yako na sauti yako mbaya mahali popote tena. Then ule investor mwenye wameinvest na Eddie anaingia, anashangaa ala, mbona Eddie anaambiwa hivi? Then anamwambia oh well, okay, if uko busy tutaongea baadaye. Sharon anamwambia no, I was leaving. So anabaki hapo wakiongea. Huyu investor anamshow ati kuna vile wanafaa wafikirie vile wata expand hii club. Eddie anamwambia waipe time for like around 3 to 4 months. We, huyo boys ana catch. Tunapata Ian ni kuchora anachora some sort of a car or something. Ni gari. Then wanasikia mlango kuku kuku, we Ian anashtuka anaenda anashikwa na Mark. Mwambia tulia, hawa ni watu unajua, kumbe ni akina Neema sasa wamefika. Then inasemekana nani Babji anabembeleza Ian aende akalale kwao, shosho ampikie food tamu. Isabel anamwambia this time usiniruke katoto kangu, uliniambia last time that unakuja kwetu ndio uweze kunisaidia kupika, kwa hivyo ukubali tuende. Neema anaongelesha Ian na anakubali, alafu anamwambia na shosho akipika pia mimi uniletee food ndio pia mimi nionje. Sawa ma'am. Hivyo ndivyo Ian alijibu na wanaenda. Tunapata Neema ni kuongea wanaongea pale na Mark. Then before hata waongea anamuuliza ako wapi Rachel, anaambiwa ako juu, anamwambia please unaweza niitia. So Mark anaenda kutafuta Rachel. Tunapata Eddie wanaongea na huyu msee. Huyu msee anamwambia listen and listen to me very well. Hizo 2M nilikupea, sitaki kujua ulilipa loans ama ulifanya nini. What I know ni eti it's either unirudishie hiyo pesa nijifanyie expansion ama ujue vile utafanya. Mi nita withdraw kwa hii partnership. Kama ni kwenda kwa Shiloh kuende, I don't care. Tunapata sasa Rachel amefika, anaanza kuambia Neema, aki Neema, mi nilisema ukweli, mi sikuambia Eddie, he. Then tunaona Jojo ameingia, so Neema ni kuamua na kusema story vile ilikuwa. Anasema yes, walienda kotini, verdict bado haijatolewa, but hajasema ukweli. Nini mse mwenye alikuwa anategemea hata wasaidia. Kwa nini? Sharon alienda kutestify against Neema guy, wote wanashtuka, kila mtu ako like eh?
Mark anaanza kusema, "I knew it, we shouldn't have trusted her from the word go." Tunapata Amani na Val ndio wanafika kwao. Jojo already alikuwa kwa kina Val. Jojo already alikuwa ashafika huko juu ya vile alikuwa amekasirika juu ya Sharon. We Val anaanza kusema kuuliza, "Ai, mamangu hayuko huku, mimi unaniuliza, si alikuwa kotini, simwache kuniuliza we." Anamueleza. So Jojo anamuelezea kila kitu. Val anaenda kando, anaenda kupigia mamake. Mamake ako kwa njia, anashika simu anamwambia, "We, niachishe, ni nini? Ni nini hiyo ya maana inakufanya ulie? Mimi hebu na uniache na uniache vizuri na uniache kwa amani. Mimi ndio niko kwa njia nikikuja. Hebu nikuje unielezee hiyo ujinga yenye unaniambia he." Amani anapanda stairs, anauliza na mamake, kwani hakuenda expedition? Anasema expedition ilikansoliwa. Jojo anabaki hapo na Rachel na nani na Rachel I mean. Then Neema na Mark wanakuja we. Wakiwa hapo wanasikia Val na mamake wakibishana. Jojo anauliza, "Is that not Jojo's and Val's voice? Is that not Val's and the mom's voice?" Anaenda kutoka nje. Neema anamuuliza, "Jojo waenda wapi?" Anamwambia anaenda kufungua mlango. So anaenda, Neema anamwambia, "Wewe hebu baki hapa." Tunapata Rachel ni kuongea anaongea pale na Joseph, akimuuliza ni nini ilifanyika expedition ikakansoliwa. Pia wao wanasikia hiyo commotion ya Val na Sharon, so wanaenda hapo kwa window. Then tunapata saa Sharon na Val wameingia. Tunasikia saa Sharon akiropokwa akiongea tu maneno hata haziko we. The next minute Neema anamwambia Sharon, "Haki umeniangusha vile nilikuwa nimekuaminia, like you are my last hope, mbona umefanya hivyo?" Lakini Sharon anaanza kusema, "Mimi kama kuna kitu sijui ni kusema uongo. Ni nini hiyo nimedanganya hapo from the word go? Hakuna, mi nimeongea ukweli yangu yote kwa sababu kuna vile vitu zingine hazi make sense." Mark anaanza kumuuliza, "Oh, you said ulisema ukweli yote, mbona ungeenda kusema Eddie alikuwa na mwanamke mwingine or something? Wewe ulienda tu ukatestify against Neema." Sharon anasema, "Eh, hebu mi niache, mniache kabisa, mi sitaki maneno yenu na mnikome." Val na yeye, Jojo na yeye, Jojo akaanza kuongea hapo. Sharon anamuuliza, "Oh, pia wewe umeanza kuruka babako ni kwa sababu uko in love na Amani, si ndio?" Jojo anamwambia, "Wewe ninyamazishie hiyo swali, uliza mtoto wako." We Sharon anaenda kupigana na Jojo, "Ni mimi unarudishia, ni mimi unaongelesha hivyo?" Wanaenda kutaka kuchapana, we ilikuwa crazy. Then Sharon anaanza kuambiwa, anaambiwa na Mark, "Hebu toka kwa nyumba yangu, toka kwa compound yangu na nisiwahi kuona hapa." Nani anamwambia Val anabaki hapo, anataka kuapologize, anawaambia ki, "I'm really sorry guys, sikutaka ifikie hapa." Neema anamwambia, "Usijali, mamako tushamzoea na still wewe huna makosa yako yoyote." Mark anamwambia, "Val, wewe hatuna shida na wewe, but mimi sitawahi kubali mamako akuje kwa hii compound yangu tena." Tunapata Amani na mamake ni kuongea wanaongea hiyo story sasa ya Jojo. So nani Rachel anaelezewa vizuri chenye kili happen na chenye ilifanya expedition isikue. Rachel anamwambia, "Wacha nikwambie, however much unatry kumean ati boyfriend wa Jojo ako na nini, ako na insecurities, doesn't matter. Joseph, if you treasure me so much, please, please, please achana na Jojo, stay away, far away from Jojo." We tunapata sasa Neema na Mark wamerudi ndani, Jojo pia yeye. Sasa tunasikia Neema akisema, "Wow, wa sasa Eddie anaenda na mtoto wangu, mi nitaanzia wapi mimi mwenyewe?" Mark anaanza kumcomfort, anamwambia, "Pole, usikue, usijali, verdict haijapeanwa bado na we still have one more witness, Jaden." Huh? Tunapata Amani na Rachel wako wapi? Wako pale ni kuongea tu, wanaongea hizo stori za Jojo. Amani anaona hiyo suitcase yake imepakiwa, anamuuliza Alama, mbona unafanya hivi? Rachel anamwambia, mimi nilikwambia siwezi endelea kukaa huku tena. Amani anamwambia, "Listen ma, kitu yenye najua ni eti baba Jojo atapewa custody ya Ian na Neema haizi kaa mbali sana na Ian. So I'm so sure nini yake, I'm so sure inaitwaje, I'm so sure verdict ikipeanwa Itabidi tu Neema aende huko. So kila kitu itakuja tu kujileta yenyewe, we muweze kurudiana na dad. It's a day at a time mom, usijali, kila kitu itakuja kujipa we. Anaambiwa hivyo. Then mamake anamwambia ni sawa tu, lakini tunapata Sharon na Val ndio wamefika kwa nyumba. Val anaanza kukelelesha mamake, naye mamake ni nani? Anamweka kofi, anamwambia we mtoto nimezaa juzi ni mimi unarushia mdomo. Acha nikwambie vizuri sana. Listen to me with this old skull. Anamshika na nguvu. Huyo kijana hakupendi na hatawahi kupenda. Alishatekwa nyara na huyo msichana anaitwa Jojo. Najua unakuanga mjinga kila saa ni kujaribu kumfuatilia fuatilia. Ukae ukijua huyo kijana hakupendi na hatawahi kupenda. Na from now henceforth mimi ushanichosha. Naye Val akasema na wacha nikuambie mom, from now on tuishanwe na tunawane mikono. Mimi umenichosha na mimi sitawahi sema niko na mama. Juu wewe haudeserve kuitwa mama. Hivyo ndivyo kipindi iliisha. Acha tuone kesho guys vile kutaenda. Good nightini.